Nyumba wala jambo lingine, na tutaka kuadhimisha na unena habari kibula. Kibula hakihusiani katika turathi kwenye dini, hakuna. Maka na Madina imetangulia, wala hakuna msikiti mwema na mitukufu kuliko, lakini hujengwa kila siku na kuinuliwa, na sisi twaiunga serikali mkono kila siku na tuko kutoa inama inama inuka inuka, hakuna mahali pamoja kwenye. Ombi letu ni swala la msikiti tu, ya kutusikiliza hadi namna hii. Haya si mambo ya ushindani ya kisiasa, watu amu watuifu kila watakalo amri tumezungumza, basi hamutaona raha mpaka watu wa serikali ya upinzani ije iwekomboa msikiti wa Anisa, kisha mtasema watu wa Lamu kwa nini? Kwa nini kwa hivi? Salamu zangu kwa Mheshimiwa Bwana Ruto, usikie haya mambo yake, mambo kuomba na Mheshimiwa Bwana Timamy, haya si mambo ya siasa kabisa, haya husiani ngoja langu mimi au mwingine lote la kibinafsi, lakini hii swala la msikiti jambo la kusikitisha. Ombi langu ni hilo, na kuanzia sasa mimi simo tena, haiko kwenye dhima yangu. Kibula kile pale wafanyeni mutakalo, lakini nimewaambia mumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala mkwambia kwenye Qur'ani takatifu, la yaghurrannaka takallubu alladhina kafaru fil biladi.
Mataun qalil.
Tukome hapa hapa, hutoshe, msighurike na makufari, ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa swala tuandame Mayahudi na Manaswara na hawa za kibinafsi ya turathi, au tumwandame Mwenyezi Mungu amri zake? Hilo tuelezeni kwa hapa. Imesikile makasada, nimeata mambo yangu yote, lakini insha Allah taala hapa nilipokoma, ikiwa mtakata shauri kuendelea, ahla wasala. Na ule mdhamini aliotoa sponsor kudhamini mwingine pia naye ameparusa kazi yenye mahali pengine pa kufanya bifanye, simo tena mimi. Nafikiri insha Allah taala hamtuniona tena mpaka ipo litakalokuwa lingine. Mimi hasihusiki tena lolote litakalokuwa hapa, simo kwa njia yenu miziko yuzulu. La haula wala quwwata illa billah. Fa aina tadhhabuna sisi ustadhi, kulia ni haki,
Watu kutoka Mombasa wamekuja, Waislamu wa Lamu wamenyamaza.
jambo la haki, jambo la Mwenyezi Mungu, jambo la kumwadhimisha. Na yaumul mahshar tamjibu nini Mola wakati yeye kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Fa aina tadhhabu, tuko wapi Maislamu? Yako mangapi ndani ya muhi wa Amu yamejengwa basi na kibali chochote? Kanisa limejengwa ndani ya police station, urongo na koti, kuna court order, kuna nini? Wataka kufanya uchochezi ni upi? Hebu tuelezeni. Kumetolewa na court order, hawakusimama na limejengwa, lakini wamebadilisha ni police hall, lakini nani asoiwa? Tusiteneni matu bana. Ikiwa maana msikiti hamto kwenye, basi mtoko hamkufanyia haki, na hakuna serikali na pia penda mambo ya haki na mwi wa Amu watu wa amani, lakini tuiomba walizingatia mara pili. Lakini mimi kwa njia yeo simo tena, mizeko yuzu haiko kwenye dhima yangu.
Tuelewa kwamba akisema hivi yamaanisha kwamba jukumu hili amelirusha na kulibebesha kwenye mikono yenu nyote, kila yule ambaye anayejua kuhusu suala hili au kuhusu kadhia hii ya msikiti huu, basi uelewe jukumu hili liko mikononi mwako, wala usiseme fulani wala, ukiwa una njia yote, una fikra yote ya kuweza kulisuluhisha hili, na sisi tutafuta suluhu, hatutafuti vita wala ugomvi wala, kama nilivyotangulia kusema kabla hajafika ndugu yetu Sagaf ya kwamba ma nuridu illa al-islah, sisi lengo letu ni msikiti, ni nyumba Mwenyezi Mungu ijengwe basi. Na ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama unavyoona tuko katika msikiti wa Anisa hapa, na hapa niko na mzee wetu ambaye kwamba namjua kwa miaka mingi kuanzia nilipokuwa ni mdogo. Wakati tunapokuja maulidini tulikuwa tukihudhuria katika maulidi haya, lakini nilikuwa ni mdogo sana. Nilikuwa hata nikikaa na mamangu kule upande wa wanawake. Hata siku hiyo nilifanya fujo sana, nilikuwa nimelala nikaamka nikafanya fujo, ikabidi tuondoke katikati ya maulidi. Mama akaudhika sana siku hiyo. Labda mzee wetu tuambie majina yako, alafu tuambie wewe ni kama nani hapa.
Mimi naitwa Hussein Ali Abdallah. Mimi kama mzee wa hapa ambao kwamba ndio nimesimamia msikiti hunu kupitia kwa Sheikh Bahsan ambaye kwamba ndio testi mkubwa wa Anisa, na mimi ndio ratibu na ndio nafanya kila kitu cha hapa ambacho kwamba cha kuhusika cha ndani na nje.
Labda tarikhi ya msikiti huu ulijengwa mwaka gani? Ni wa zamani au ni wa karibu?
Msikiti huu kwa hakika umejengwa baada ya Riadha, ambapo kwamba Riadha una miaka 100 na kitu. Baada ya hapo ndipo ukajengwa msikiti hunu, na muasisi wa msikiti hunu ni habibi yetu rahimahullah Muhammad Lali.
Naona kule kando kuna madrasa, ingawa naona sasa hivi ni kama imegeuza imekuwa ni ghala. Kunaona kuna kama vitu mitungi ndani, mawe labda ile madrasa ina alaka yoyote na huu msikiti?
Naam, hii madrasa ndio mwanzo walikuwa ni madrasa, ndipo ikajengwa msikiti, na tumefanya store kwa sababu ya kwamba vitu vya kujengea hapa hatuna mahala pangine pa kuweka, ndio tumeweka pale, ndio kaona sampuli aina ile.
Unaweza kutuambia sababu ya huu msikiti kuzuiwa kujengwa? Kwa sababu nimesikia kuna court order na waliopeleka kesi kotini ni wasimamizi wa museum, ingawa hivi sasa nimejaribu kwenda kuwatafuta wakuu wa museum lakini sikuwapata, nikaambiwa ni wafuate Jumatatu, na Jumatatu tutakuwa tusharudi zetu Mombasa. Labda sababu haswa iliyoifanya hii museum iweze kuishtaki serikali ya kaunti na kuuziwia huu msikiti usijenge, waweza kutuambia ni sababu gani?
Sababu zenyewe wasema ya kwamba habari ya UNESCO kwa sababu ya Kibula, na si tu msikiti hunu. Kwa nini umejengwa? Kwanza wao walitoa authority msikiti una asili wao kuuzivia ni kwamba ati ni msikiti wa zamani wa asili, lakini ulikuwa umedhoofika kabisa. Wakati mivua tulikuwa hatuwezi hata kuswali, lazima tuswali nde ama tuswali kabisa. Kwa hivyo wao wakawasema msikiti ni mbaya. Mimi ni mmojawapo, nimefanya kazi museum najua, na ni fundi ambayo kwamba wakusubu, sio maana yake kwamba nimekuwa kiwandani nimefundishwa kazi mpaka nimekuwa. Sasa tulipotoa habari hii wakawa wao hawataki ile kwa sababu UNESCO. Kwa hakika wao ni kuwapigania UNESCO ya kwamba msikiti uko kwa UNESCO, hauko katika ramani ya Anisa, hauko katika msikiti. UNESCO imemalizika kinooni, huku kulikuwa ni mashamba tu.
Museum ishawahi kwa njia moja au nyingine kusaidia msikiti huu wa Anisa?
Haijaja hata siku moja kusaidia hata shilingi 10 ya sabuni ama credit, hawahisi. Tunaona ajabu kwamba wao wamefanya jambo kama hili pasina kutushawiri, pasina kujua. Tumewaambia kwamba ni mwovu msikiti, hawakuja kutufahamisha ama kutuuliza ni wapi paovu. Msikiti walikuwa umejengwa na saruji. Saruji ni tokaa na udongo, la yapata mvua kwa sababu ya palasta ya kupiga vile zile kuta, basi walikuwa umeathirika sana.
Mbali na museum kupeleka kesi kotini ili msikiti usijengwe, je, kuna watu wengine labda pengine kati yetu sisi ambao kwamba wao pia ni sababu ya hili kufanyika, yani kuuziwia huu msikiti usijengwe?
Naam, wako watu maalum ambao kwamba ndio walikuwa wayapeleka haya, wamezunguka sana. Na sisi tumefanya mkutano na county, tumefanya mkutano na museum na commissioner kwa DC, tumekwenda na wamekuja mpaka hapa. Hapa museum imekuja wakatupa kibali ya kwamba yastahili kufanyika, na wametuziwia tusikifunde kibula, na mpaka sasa na wametuziwia mara kadha kadha.
Sasa afwan, hasa sababu ya hawa watu ambao kwamba ni wako kati yetu sisi ambao kwamba ni Waislamu ambao kwamba nao pia wanahitaji kuingia kuswali hapa, sababu iliyofanya wao washirikiane na museum kuuziwia msikiti usijengwe, sababu zao ni nini?
Naam. Naam. Sababu zao wasema wao wazazi wao ndio walikuwa wako hapa, lakini sio kweli. Kwani mzazi wako akiwa uko mahala msikiti wa watu wote, ama ni wazazi wao walishiriki kama kujenga kuba, hawakujenga kwa pesa zao, ni watu walishiriki pamoja. Sasa unaona wazazi wao wameshiriki kufanya jambo kama hili, kwa hivyo halifai kufanyika. Wao wana haki? Hawana haki.
Wale walioasisi haswa hili jengo la msikiti wa Anisa, waasisi kina nani?
Waasisi wa mjengo kama hili ni Muhammad Lali na Bakari Walali na Umari Walali na Bwansadi Walali. Au
Nitajaribu kuzidi kwenda kuulizia hiyo tarehe, maanake hiyo lali lali lali, nakumbuka hata babangu alinielezea ya kuwa sisi pia tuna haki ya msikiti.
naam.
Yaani mimi Mimi pia nina haki kulingamana na kizazi. Nitazidi kwenda kuulizia, siku nikija nitakuja kufafanua zaidi. Nafikiri hata Sheikh Basan analijua hilo. Naam.
Basi Sheikh Basa najua mimi nina watu 10 ambao kwamba nawajua walikuwa wakishiriki katika huno msikiti nyuma kabla, watano nimekuwa nao. Mmoja ambaye kwamba alikuwa akijenga ni akankuliwa fundi Maulidi, alikuja kwa Ahmad Lali akamwambia mimi nitashiriki kujenga. Ahmad Lali akamwambia mimi sina pesa, akamwambia la, sitaki pesa, mimi nataka unifundishe elimu. Na wako hao watu wajukuu zake hao fundi ambao kwamba huko mimi nimemuona
Basi shukran, barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu akubariki.
pia kwako sote
Inshallah tutajaribu hii video tuweke hewani, pengine itaweza kuleta natija inshallah.
wakati wowote. Mimi naitwa Hussein Ali Abdallah, nyumbani kwangu ni hapa, utanipata kwa jina la maarufu, waweza kuniita Malik Hussein. Ukija hapa mtu yoyote mimi waweza kunifuata mimi, nakuelewa mpaka babu yako Umari Muadhamu Fatuma na watoto wake wajukuu zake Umari Muadhamu wako hapa nyuma ninao.
Mimi nakufahamu vizuri kwanza nilipokuwa mdogo. Oh, mashallah. Hapa nyuma kabisa.
Hata mimi nakuelewa, lakini ni muda mrefu, maanake mimi si mtoto mdogo, niko
Alipokuwa nikija, alipokuwa mdogo wewe hapo ulikuwa wadunda, lakini
wewe ni kitukutuku changu hata kidogo. Mimi nimezaliwa 1938.
oh, mashallah.
Kwa hivyo nadhani labda hapa hakuna, labda huyu bwana kidogo atakuwa huko karibu karibu na mimi. Basi na ukimwona Sheikh Basani wewe mwambie mimi nimepata taarifa imetoka kwa ule msimamizi wako umemweka Hussein Ali Abdallah kama ni imamu, ndio msimamizi, ndio nafanya kila kitu, nashirikiana na wenzangu kama Sagafu, Abasi, watu wengi sana.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, jambo la kwanza napenda nimwambie ndugu yetu Sagaf ambaye ameniita sana kuja hapa ili kuangazia, lakini kwa sababu ya dhurufu sikuweza kufika, na hivi sasa nimefanya kufika kwa haraka haraka, hata sikuweza kuwasiliana na yeye na kuja kuangazia tukiwa pamoja, lakini nimefika na nimeweza kuwajibika. Na nikisema kuwajibika, lazima mimi kuwajibika, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi pia tuna haki na msikiti huu. Kwa hivyo UNESCO ikiwa ni museum, msije mkashangaa mbona huyu kijana au mbona huyu mzee au mbona huyu babu ingilia. Mimi pia nina haki, ndio maana nimefanya bidii hata kama ni kwa madakika nifike hapa ili nije niangazie hapa, na malengo ya kuangazia hapa ni sisi tuone msikiti umejengwa, nyumba ya Mwenyezi Mungu imejengwa. Tumeambiwa hapa ya kuwa, mumesema ya kuwa moja katika sababu ya kufanya huu msikiti usijengwe ni kuwa ni msikiti wa zamani, ni katika turathi. Lakini tunaona kuna misikiti mingi ambayo kama ni ya zamani, lakini imepanuliwa, imerembeshwa, imepambwa na hatukuona kuwa ni tatizo. Na misikiti hiyo ni misikiti ya zamani kama vile hunu, ingawa tumeambiwa na mzee wetu hapa kwamba msikiti huu si msikiti wa zamani hivyo, na pia haukuwa katika turathi, manake ramani ya misikiti ya zamani imeishia hapo Kinooni chini, na huku kulikuwa ni upande wa mashamba. Lakini hata kama msikiti huu uko katika program au katika kundi la turathi, basi si msikiti huu peke yake, ni misikiti mingi, na tunaona kuwa misikiti hiyo imeweza kupanuliwa. Kwa hivyo msikiti huu una haki pia nao pia upanuliwe. Ikiwa masuala ya turathi, leo tunaona kuwa miongoni mwa turathi za hapa ni punda. Leo tuambiwa punda wasiingie katika miji, na ndio turathi ya wapi? Ya hapa. Tuambiwa punda wakae nje ya mji. Hatujasema waregeshe, kwa sababu tunajua sababu ya kutolewa nje punda ni kwa sababu ya uchafu. Tukiangalia buibui, nguo ya stara ni katika turathi ya eneo hili au mji huu wa Lamu, lakini hatujaona pale pwani kumeandikwa kibao pale, mgeni akipanda ikiwa amevaa nusu uchi aambiwa kuwa ukipanda hapa vaa buibui au jistiri. Hatujaona iko kibao kama vile walivyofanya watu wa Shela. Na buibui ni katika turathi ya. Kwa hivyo turathi si msikiti huu peke yake, ni misikiti yote ile ambayo kwamba iko katika turathi. Na pia turathi si misikiti peke yake, hata punda, hata mabuibui, nguo za stara. Siku za culture tunaona sisi tuna culture yetu hapa katika upande wa waimbaji, kuna nyimbo za kiasili hapa, lakini tunaona waitoa waimbaji kutoka huko waja kuimba dombolo wakiwa uchi. Na hapa kuna ngoma za kiasili, ngoma za kiasili, ngoma ambazo kwamba mila yake yafuatana na Uislamu, ambapo kwamba hakuna matusi, hakuna maneno mabaya, hakuna michezo mibaya, hakuna mtu kuvaa nusu uchi.
Kwa hivyo ni ombi, wala hatulazimishi, ma nuridu ila alislah. Kwa hivyo msije mkanikasirikia mkasema kwa huyu hana adabu au hana heshima. La, malengo yetu msikiti ujengwe, na la sivyo basi tuongojeni kibati cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii si nyumba ya mwanadamu, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Mwenyezi Mungu hakubali nyumba yake idhalilishwe, na ndipo maana ilipokuwa nyumba yake Al-Kaaba yatakudhalilisha, alituma ndege, jeshi likaja likawaangamiza wale waliokuwa wataka kuiangamiza nini Al-Kaaba. Na hapa ingelikuwa lishafanyika hilo, lakini kwa vile kuwa sisi ni ummati Muhammad na Mwenyezi Mungu ameahidi kuwa hatauangamiza umma huu, ummati Muhammad, lakini tuelewa kwamba kuna vibati vidogo vidogo na ni vikali, maradhi. Utasikia kuna maradhi ya kensa, utasikia kuna matatizo mbalimbali ambayo kwamba yatuzunguka katika majumba yetu, miji yetu. Hamuyaogopi hayo? Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na hata kama kuna chuki baina yetu sisi, basi tukae chini tumalize chuki zetu sisi. Sio ni sababu ya kuizuia nyumba ya Mwenyezi Mungu isijengwe. Tumalizeni, tukae chini. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea kusema ndugu zangu watazamaji waliopendwa, sisi hapa si wageni. Hawa wote mnaona hapa, labda tukija kwa upande wa popopopo, lakini pia asili yake tunaona imetoka huku Kulamu.
So nyumbani bwana.
Tukija kwa Faizi, Faizi mzee wake ni Salim Debe Moya. Na ushaona mzee wamfahamu mzee?
Mama sana ndio alikuwa mpishi wetu, ndio alikuwa jirani yetu. Hatuna la kunena, nadhani sote
Mimi babu yangu ni Ali Makaka,
Kwa hivyo sisi,
ndio mzaa mamangu hapo Mtamboni
kwa hivyo yatuhusu haya.
wangu sana.
hapo. Hapo Mtamboni.
Ibn Hilali, Maimuna mamake ni Aisha Bakeli.
Sana.
Maimuna ni mwanangu, babake ni ndugu yangu mimi na yeye baba moya. Wewe ni wangu sana basi.
Kabisa.
Mashallah.
Na mimi ni mtoto wa Abdallah Bwanchuoni, Bwanchuoni family.
Bwanchuoni.
Hata la kunena sina bwana. Msikiti Abdalla Hamidi yake mimba yetu ile. Mashekha, mimi ni nanangu rahimahullah, Mungu amrehemu, na babake Muhammad na babu yenu, sisi ni pamoja, tuko mtaani na wewe na huyu bwana sote.
Na mimi na Ustadh Muhsin ni ndugu, mama mmoja.
Ya?
Mimi na Ustadh Muhsin mama mmoja.
Muhsin Said Ali.
Ustadh Muhsini,
Mamake ndio mamangu.
Mashallah.
mimi nimemuoa khalati yake Muhsin Zubeida.
Ndio khalati yangu.
Muhsin ule mke amozao Salha,
Sana.
yule ni mwanangu mimi
Sawa.
kabisa. Salha ni mwanangu mimi, mamake alikuwa uko pamoja.
Sawa, familia.
Tutahatubu ile star yako ishakuwa
Basi tuko na Salha, na Salha na ndugu kwa Muhsini na wewe,
Kabisa ndio sote.
tuelekeze huku.
basi tumekuwa pamoja.
Kabisa.
Asante, shukrani. Bi Mariamu ni shemeji yangu,
Basi
Ndio.
mama ya Muhsin.
Sana.
Muhammad Hukadhi
Mimi na yeye ndio mama na baba. Mama kazi amesoma hapa yeye.
sana sana, namfahamu vizuri.
Alisoma Anisa kabisa.
basi ndugu zangu
Mimi Muhsin nimemtukua, nimekenda naye Mombasa kabla hayasoma, baadaye nilikuwa na tuko pamoja na khalati yake Zubeida, na nimesikia waswale kabisa, na nimesikia hajisikii vizuri.
Sana sana. Mzee Swaleh hapa. Mzee Swaleh. Sio nzuri kidogo.
Naam, naam, nasikia basi habari yake.
Sawa, na uzee na nini.
Asante, shukrani.
kwa hivyo hapa tuko na kina Bwanchuoni wako hapa, kina
Ali Makaka.
Ali Makaka wako hapa, lakini pia tuko na kina Almaawi hapa. Hebu jieleze kidogo.
Mwanza mwana sema.
Mimi nishaeleza, na tuko hapa na Muadham hapo kwamba silsila yake imeenda mpaka ikagusa hapa pia, na pia tuko na Almaawi.
Sema wale watu
Hebu jieleze kidogo.
Kwa majina ni Muhammad bin Rashid bin Ali bin Muhammad Abdullah Masud Al-Maawi. Babu yangu aliwahi kuwa kadhi kitambo huko Amu akiitwa Sheikh Muhammad bin Abdullah Masud Al-Maawi. Shukran.
Okay. Tuko na Familia ya Taib kina Salim Debe Moya. Kwa hivyo watuhusu msikiti sisi kama Waislamu, lakini pia watuhusu kama wanati. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, baada ya kumaliza tuliyozungumza na mzee wetu Sheikh Sagaf, tumuona kighafla naye amefika, ingawa aliniita tuonane hapa, lakini kwa vile nilikuwa nina haraka nikapitia tu kighafla tukaonana na mzee, lakini na yeye pia kwa bahati nzuri mara tunaona amefika, basi tutamsikia na yeye ana yapi ya kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh wa maghfira. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katuwafikia tena, alhamdulillah kutuo kusikilia tena hapa, na tutushukuru Mwenyezi Mungu atuwafikie, atukujalie kile miongoni la khairi na kila la shari Mwenyezi Mungu atuepushie. Tutoa shukrani kwa Sheikh Shuraim kwa hata muda wake pia kwa kujumuika na sisi katika tatizo sugu la hili msikiti wa Anisa inshallah taala. Mimi kama Ahmad Sagaf, bidii zangu zote nimezozifanya katika kujaribu kuadhimisha kwa namna yote msikiti wa Anisa, na Mwenyezi Mungu anishuhudia bidii zangu nilizofanya pakiomo na wana, na umma na jamii kila upande, hata makafiri ndani ya mji wa Amu. Historia hii ya mwanzo ndani ya mji wa Lamu kusikia msikiti kupingwa kujengwa kwa asili ya kuwafuata Mayahudi na Manasara. Swala langu lilioko ni kwamba je, mada iliyoko hapa nini? Hujengwa msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuambia sisi, ametupa amri, wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Mimi hapa nilikuwa siku nataka na jengo langu binafsi, na holi langu wala na nyumba yangu kujenga. Tuko umma zaidi maalifu na malaki watu wamezopitia ndani ya msikiti huu wa Anisa na chuo chake kusoma direct or indirect. Sasa swala lilioko, mada iliyo, ikiwa sisi tutakuadhimisha kwenye hakuna haki, hakuna hoja yoyote, maanake ikiwa kusema buffer zone mwisho wake ina mipaka yake, lakini ikiwa serikali pia hataweza kutambua na kuona haki kwamba ni kwa sababu ya kuhukumu wale watakao, kwa sababu kuandama maneno mara TR tarehe, nimechoka mimi, nainua mkono sahihi na iuzulu, sitaki tena kuhusishwa ni kama msikiti, sina kwenye dhamana ya msikiti wa uno lolote. Lengo lao wataka kibula kivundwe, na mimi nilikubaliana na mheshimiwa bwana gavana, tukakubaliana tukaandikiana na minute kule na kwa kamishna juu, na kuna na minute zimezotungwa tufanye kazi yote isipokuwa kibula, lakini yeye pia ameona tusimame hilo hilo kwenye na yeye, ikiwa yeye asema hakomo kweli, hako kweli, lakini mheshimiwa ni baba yetu ya kaunti hii, yeye ni jukumu lake. Waliompa kura ni bado ni watu wa Amu, na msikiti huu uko Amu, licha habari ya mambo ya dini na maneno, ni jukumu lake yeye, lakini kia bado hataweza kutuangalia kwa tumwambia ya Rabbi atatuangalia kwa ito la rehma. Mimi insha Allah taala kwenye hapa niliponawa nimejaribu kwa uwezo wangu, nimeata fursa zangu kila kitu kwa ajili ya Mungu natumwa, kwa sababu kutaka kuadhimisha jambo la Mwenyezi Mungu. Lakini ole wenu, nimewambia na asila kwa sababu kutaka hili ni kwamba kwa sababu ajili yake yeye ni Muislamu, ni mumin katika mji huu. Akumbuke kuna watu wengi katika jamii zake na amefanya yote mazuri, lakini aitayarishe na huko yomul mashar tafanya mbole. Ikiwa yeye hataweza kulizingatia hili kwenye ni sina la kunena hapa, kwa sina maneno mengi, lakini isipokuwa ni kwamba mimi nimetoa mkono, nimeiuzulu. Mada iliyoko ni kujengwa msikiti, si nyumba wala jambo lingine, na tutakuadhimisha na kunena habari kibula. Kibula hakihusiani katika turathi kwenye dini, hakuna Maka na Madina imetangulia, wala hakuna msikiti mwema na mitukufu kuliko, lakini hujengwa kila siku na kuinuliwa, na sisi twaiunga serikali mkono kila siku, na tuko kutoa inama inama, inuka inuka, hakuna mahali pamoja kwenye. Ombi letu ni swala la msikiti tu, ya kutusikiliza hadi namna hii. Haya si mambo ya ushindani ya kisiasa. Watu amu watuifu kila watakalo amri tumezungumza, basi hamutaona raha mpaka watu wa serikali ya upinzani ije iwekomboa msikiti wa Anisa, kisha mtasema watu wa Lamu kwa nini? Kwa nini kwa hivi? Salamu zangu kwa mheshimiwa Bwana Ruto, usikie haya mambo yake, mambo kuomba na mheshimiwa Bwana Timamy, haya si mambo ya siasa kabisa, haya husiani ngoja langu mimi au mwingine lote la kibinafsi, lakini hii swala la msikiti jambo la kusikitisha. Ombi langu ni hilo, na kuanzia sasa mimi simo tena, haiko kwenye dhima yangu. Kibula kile pale wafanyeni mutakalo, lakini nimewaambia mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala mkwambia kwenye Qur'ani takatifu, la yaghurrannaka takallubu alladhina kafaru fil biladi.
Mataun qalil.
Tukome hapa hapa, hutoshe, msighurike na makufari, ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa swala tuandame Mayahudi na Manaswara na hawa za kibinafsi ya turathi, atumwandame Mwenyezi Mungu amri zake. Hilo tuelezeni kwa hapa. Imesikile makasada nimeata mambo yangu yote, lakini insha Allah taala hapa nilipokoma, ikiwa mtakata shauri kuendelea, ahla wasala. Na ule mdhamini aliotoa sponsor kuudhamini mwingine pia naye ameparusa kazi yenye mahali pengine pa kufanya bifanye, simo tena mimi. Nafikiri insha Allah taala hamtuniona tena mimi mpaka ipo litakalokuwa lingine. Mimi hasihusiki tena lolote litakalokuwa hapa, simo kwa njia yenu mzee kuyuzulu. Matia watu wa riadha waendelee, kwa sababu riadha Amnisa iko kwenye himaya ya riadha, ipakuwa sio kwenye la haula wala quwwata illa billah. Fa aina tadhhabuna? Sisi
Sasa tuwezesha inshallah. Naambia mambo ya hii watu kutoka Mombasa,
ustadhi, kulia ni haki,
watu kutoka Mombasa wamekuja, Waislamu wa Lamu wamenyamaza.
jambo la haki, jambo la Mwenyezi Mungu, jambo la kumwadhimisha. Na hele tueleze, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Sisi hatuna maneno mengi. Mimi kwanza kutoka yeo ni na asila kumwambia haya ni kwa ajili tumpenda, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu asione kwamba ni ushindani hapa. Kuna na yaumul mahshar, tamjibu nini Mola wakati yeye kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati fa aina tadhhabu, tuko wapi Maislamu? Yako mangapi ndani ya muhi wa Amu yamejengwa basi na kibali chochote? Kanisa limejengwa ndani ya police station, urongo na koti, kuna court order, kuna nini?
Na court order,
Wataka kufanya uchochezi ni upi? Hebu tuelezeni.
na court order hawakusimama.
Kumetolewa na court order, hawakusimama na limejengwa, lakini wamebadilisha ni police hall. Lakini nani asoiwa?
Jumapili siko pale ndani.
Tusiteneni matu bana. Ikiwa maana msikiti hamto kwenye, basi mtoko hamkufanyia haki, na hakuna serikali na pia penda mambo ya haki na mwi wa Amu watu wa amani, lakini tuiomba walizingatia mara pili. Lakini mimi kwa njia yeo simo tena mizeko yuzu haiko kwenye dhima yangu tena. Mabarabara watakalo kwa na jamii na umma wafanye watakalo, lakini ombi langu ulimwengu mzima wasikie, tunao mheshimiwa wetu bwana gavana aliangazia mambo hili, hili pia haliwezi, ikiwa museum na UNESCO ina mipaka yake huko, kila watu wote waiwa yeo kuandamana kwa hili mara lile mara koti yeo kesho mara koni. Jamaa sitaki kujenga holi wala sitaki kwa nini. Tuko wangapi hapa mahali pametoa kile chuo madrasa ile pale miaka 10 imefungwa. Turathi zetu ni kusomesha dini, turathi zetu ni kuadhimisha, tukawapa vijana malezi mazuri, wakaata kufanya mambo machafu, waate kufanya uhalifu. Mheshimiwa, uko wapi wewe? Kila atakayekuona kanda hii anishuhudia ulimwenguni kwamba nimejaribu kwa kadiri ya uwezo wangu. Sina maneno mengi kwenye nini, isipokuwa na Mwenyezi Mungu atutulie taufiki. Tutaziwata hapa, tutakwenda zaidi ya mwisho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi ndugu zangu watazamaji wanapenda, hususan wale baadhi ya viongozi wa kaunti ambao tulijaribu kuwasiliana nao ili tuonane na tuweze kuzungumzia masuala mbalimbali, mojawapo ikiwa ni suala hili, lakini kwa sababu ya dhuruf hatukuweza kupatana, na mimi kesho naondoka na rudi zangu Mombasa. Basi yale yaliyozungumzwa hapa yote tujaribu kuyatilia maanani. Ndio ndugu yetu amesema amelitoa jukumu la msikiti huu kwenye mikono yake, lakini tuelewa kwamba akisema hivi yamaanisha kwamba jukumu hili amelirusha na kulibebesha kwenye mikono yenu nyote, kila yule ambaye anayejua kuhusu suala hili au kuhusu kadhia hii ya msikiti huu, basi uelewe jukumu hili liko mikononi mwako, wala usiseme fulani wala, ukiwa una njia yote, una fikra yote ya kuweza kulisuluhisha hili, na sisi tutafuta suluhu, hatutafuti vita wala ugomvi wala, kama nilivyotangulia kusema kabla hajafika ndugu yetu Sagaf ya kwamba ma nuridu illa al-islah, sisi lengo letu ni msikiti, ni nyumba, ni nyumba Mwenyezi Mungu ijengwe, basi ni hivyo. Basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kwa kadri ya uwezo, kama Said Ahmad alivyozungumza, Tumepiga kifua kila upande kwa ajili ya kuadhimisha shairi ya Mwenyezi Mungu, walakin kutokea tofauti kati yake ambayo kwamba tusioielewa, ambayo kwamba si haki kwa sisi Waislamu ikiwa tutaweza kunyamaza jambo kama hili tusiweze kulitilia msukumo ili liweze kufanyika, kwa sababu ukiangalia la kusikitisha zaidi ndani ya Amuhini, kama mfano wa Hidabo, sasa hii tukizungumza makanisa 16 yamejengwa, ambao kwamba huu ni mui wa Kiislamu. Sisi hatuisitolekea wapi leo msikiti mmoja hunu? Sisi ukiangalia mtaani hapa vijana wanavyohangaika, tufanya juhudi angalau tuweze kuwakabidhi vijana waingie katika ndia ambao kwamba inastahili, lakini ukiangalia viongozi wametukalia ambavyo sivyo. Sasa sisi jambo kama hili latutia utungu, mtu kisha simama atuambie sisi two term. Sasa two term hii sisi tutakuwa na wakati gani ambao kwamba kuweza kutuambia sisi two term? Sisi kama Waislamu tutapambana kivyovyote, tutatuma ujumbe huu kwa serikali ambao kwamba tutaingia door to door, tuhakikishe sisi two term. Ikiwa msikiti hautoweza kuruhusika hunu kufanyika, sisi tutapambana kivyovyote two term isipatikane. Hatutoweza sisi kunyamaa ikiwa sisi kama Waislamu tutaingia nyumba baada ya nyumba, tuhakikishe two term hakuna, na tutaelekea kwa Mwenyezi Mungu atatutolea ndia inshallah, na yatafaulu haya yote. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum.
Inshallah watatuombe Mungu inshallah. Inshallah hii tena tuangalie na Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa sababu hili ni jambo very sensitive. Mwenyezi Mungu atuhifadhi pia inshallah. Inshallah.
Inshallah mimi kama nazamulika kama Sharif Dola, mimi ndo kwa ni mmoja kati ya watu ambao kwa nikiposti sana video hapa. Mimi ni mwanafunzi ambaye nimesoma Anisa na uchungu na hii madrasa. Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba saa hii kama mlitakavyoona kwamba Ahmad Sagafu amejitoa katika ile jukumu kwamba sasa msikiti waendelea kudhalilika, ni kwamba msikiti utadhalilika. Sasa mimi ni wito kwa mabarobaro wenzangu Waislamu wa Lamu na kwa jumla Waislamu wote ulimwenguni ama Kenya mzima kwa jumla, umenifahamu? Twaomba kama serikali yetu ya Ruto, tunavyomjua Bwana Ruto ni mtu atapaka michango kujenga misikiti, madrasa Garissa, tumeona Northeastern mashallah, lakini ni kwamba huyu kiongozi wetu ndo ametukanyagia hili jambo, kwa maana sauti ingekuwa yeye ndo mpaza sauti, yeye ni Muislamu, yeye ndo ingekuwa wa kwanza. Lakini alikuja kiongozi hapa pia ambao ametaguliwa tu na Ruto, amepewa posti fulani kubwa, alikuja na akasimama na msikiti ndo ukafika hapa. Kwa ufupi sisi ule tutamtambua ni kiongozi na hapa alipotufikisha, na inshallah mimi nakutaja kwa jina Kwiji, njoo tena usimame na jamii ya Kiislamu ya watu wa Lamu, na sisi tutakuonesha ungwana kwa ajili ya Mungu, na sisi tutakuregeshea fadhila zako. Mimi Kwiji nakuomba njoo tena usimamie hili jambo malizike, alafu kisha utaona na sisi fadhila zako tutakuregeshea zipi ndani ya Lamu kwa ajili ya Allah inshallah.
Tuko hapa, mimi kama Abu Shuraim nimetangulia kusema kwamba niko hapa kama Muislamu, lakini pia niko hapa kama mwanathi wa msikiti huu. Kama tulivyoelezea, hawa tuliofuatana nao wote, hawa vijana wote wana alaka na huu mji wa Lamu na pia wana alaka na huu msikiti. Kina Bwanchuoni tuko nao katika msafara wetu, kina Taib Salendi Moya, kwa ufupi ni watu wa Lamu. Tumekuja hapa pia la tuhusu hili. Kwa hivyo si masala ya siasa.
Umedara mfano waliotoa chuo hiki, waliotoa watu aina gani kwa kuweza kuone mpaka wanawake hao umetoa barabara chuoni, sio umetoa barabara chuoni, sio chuoni, katika miongoni mwa credit na fadhila za chuo kile cha Anisa. Tataka tukusherehesha katika miongoni mwa fadhila zilizotoa chuo cha Anisa na ikatoa wanazuoni na watu waliosomeshwa wakasomesheka wakabobea wakaona kuanda maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wa Kiamu waliosomeshwa na Maalimu Mkuza, Mwenyezi Mungu amjazie kheri. Maalim Mkuza alirithishwa na Ahmad Lali aliojenga msikiti na kile chuo. Maalim Mkuza aliendelea kusomesha chuo hiki, tukiinukia mimi ndo namfahamu. Ametoa wanawake kama kina Maalim Shekha ambao kwamba kwenye mama yake kina Bakar Manchuoni.
Mwanamke wametoka wana ubora wao kufanya ni kuandika chuo, wakasomesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakaonyesha kuendeleza dini, watu ndio turathi zake. Ukimwangalia mwalimu mwingine mwanamke Bibi Dida, ndio yake mzee Ali Gilgili, alisomesha, ni product ya Anisa, imekwenda pale, wametoa chuo kaendeleza mpaka yeye kwa mwalimu Shekha kule kwenye chuo chaendelea. Maalim Rehema, Mwenyezi Mungu amjazie khairi, alisomesha ndani ya Muyamo jiranini tu hapo, alisomeshwa hapa hapa Anisa, wakaandika chuo na wakaendeleza dini, ndio turathi zake ya elimu na kuendeleza mambo ya mbee. Hao kina marehema, Mwenyezi Mungu hakumjalia kumpa kijana, wirathi yake alitunda akaipa Anisa. Nyumba yake aliipa ni mali ipe milki ya Anisa. Waulizeni wahusika nyumba ile waiwa wenyewe, Allahu alamu. Sisi hatutaki kujua habari za dunia, hatuingii hapo na kuonyesha fadhila tu chuo cha Anisa namna gani. Hatuna fadhila sisi kulipa. Mimi ni mmoja wao. Kuna maalifu kila pembe ya ulimwengu wamesoma Anisa na mato yao ya ngazi hapa. Isitoshe tu ikiwa hali kwa hili ziweza kusambazika ende mpaka mabalozi ya Arabuni. Mheshimiwa yeye yetu kwenye namuona uko rafiki sana mabalozi wa Arabuni, na kumbe kazi yake ni hili jambo gani asiweze kulitia tathmini kuliangazia, hana namna kujitoa. Haiko kwanza kabisa hii msikiti wa Anisa hauko kwenye ni mambo ngapi? Sisi kibula ni kitu gani ambacho?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.